Ujinga. Mtu umekuwa deputy president wa Kenya. Nataka mnisikize wanafunzi. Umekuwa governor wa Uasin Gishu. Bado unasema ati mimi Mkale. Sio wewe ni UKUMBAFU. Tulifukuza ule wa Munyoro kwa sababu ya ukabila. Anachukua Wakikuyu ati watu wa Mount Kenya. Wacha msikie, mnisikize vizuri. Kama kuna watu sio wa kabila, ni watu wanatoka Mount Kenya. Kwa sababu ukienda Kitale utawapata, ukikuja Uasin Gishu utawapata, ukienda Lamu utawapata. Alafu unapata mjinga mwingine anasema ati sisi watu wa mlima. Hiyo mtu tulifukuza na kwenda kabisa. Mtu akili kidogo kama ya kuku, wewe umepewa ukuwe deputy president ya Kenya mzima, unakuja unasimama unasema ati sisi watu wa mlima. Mnakubaliana na mimi nyinyi? Tuache maneno ya ukabila. Tushikane kama Kenya. Tukue kitu moja. Na hiyo ndio sisi tuko na mtu apenda asipenda, hata ukasirika mesa wembe. Lakini ukabila Kenya hii tawe. Haiwezekani. Tunakubaliana? Ni kama mshinga hapa Trans Nzoia. Kuna mwingine hapa Trans Nzoia, huyu governor wa Trans Nzoia. Hey, watu wetu. Hey, watu wetu wanapea sumu raia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Badala afanyie raia kazi, kazi yake ni kutenga hey, watu wetu. Sasa watu wenu mpaka lini wewe gavana? Hajafanya kazi yoyote, kazi yake ni kuzunguka tu na kuongea matope kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ndio mimi nataka niwaambie watu wa Kapseret, tukae imara, tupendane. Tulikuja hapa Wareng, tufanye ile vitu inafaa, wanafunzi wetu wasome, hawa wazazi wafurahi, tuende mbele kama taifa ya Kenya. Tunakubaliana hivyo? Mtazamo kwa bidii kabisa. Mtazamo kwa bidii. Ya mwisho ndio niite chief guest. Jamaa mwingine anaitwa Elijah Kororia. Atakuja kuambia Elijah amelete, alafu mconfirm sawa? Atasema yeye mwenyewe akikuja ama ni aje? Sisi kama Kenya Kwanza tutazunguka Kenya hii, tutafanya kazi pembe zote za Kenya. Ule mtu wa Munyoro alianza kusema, hey, msikuja Mount Kenya, hey, sijui Mount Kenya, Mount Kenya next week. Na tunataka nionye wa Munyoro nikiwa hapa. Kama kuna watu walichangia kwa hii serikali, kama kuna wenye hii serikali kwa kura, ni watu wa Mount Kenya. Wacha wafanyiwe haki yao, wafanyiwe kazi yao kwa hii miaka 2-3 imebaki 27. Na wewe impeach, tafuta namna utamaliza impeachment kwa debe. Wewe mkabila wewe, hata ukisema unapigia kura na kona moja na hii Kenya nyingine yote nani atakupigia? Nataka tuambie hawa tunakuja Mount Kenya kufanya kazi na hatuombi, ni lazima tuwafanyie kwa sababu hawa ndio walileta hii serikali kwa mali kubwa. Hata kama sasa tuko kwa ile serikali ya muungano ile tumeleta baba ndani. Sisi watu wa umoja kama vile huyo jamaa amesema, na tukae kama nchi moja, si ndio? Lakini usituambie ati hatutaenda Mount Kenya, hatutaenda Mount Kenya kuamka mapema na asubuhi kupiga kura. Hiyo upusi ya Munyoro wewe utajua sisi ni nani. Karibu Elijah Karoria.
Simame wote tukaribishe mheshimiwa, tupige makofi. Dance kidogo hapo sasa.
Haya, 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 tuketi, tuketi. Kwani mnajua hiyo wimbo? Mnajua hiyo wimbo? Hapa Eldoret. Hebu rudisha kidogo. Mlijulia wapi? Mlijulia wapi? Ati wapi? Oh, mnasema ni kwa sababu hamtaki ukabila bado. Ndio mnajua nyimbo za kila mahali. Jipigieni makofi. Mheshimiwa wetu Oscar Sudi na principals ambao wako hapa, Wazazi wetu na wanafunzi wetu, niwasalimie masaa hii. Naitwa Njoroge Kururia, mbunge wa Gatundu County. Na niseme asante sana, nimefurahia kuwa hapa. Naona wanafunzi wanakaa vizuri. They are very smart, beautiful girls, handsome boys. Eh? Na shule inakaa vizuri. Mimi ni mwanafunzi pia wa mdosi wangu Oscar Sudi, kwa sababu yeye amechaguliwa mara tatu, mimi nimechaguliwa mara moja. Kwa hivyo mimi naenda nikimfuata, nafuata wale ambao wako mbele yangu, ndio nijue kwa nini wanachaguliwa mara nyingi na vile wanafanyia watu wao kazi, na pia mimi ndio niweze kufanyia watu wangu kazi, watu wa Gatundu North Constituency. Kuna kitu Oscar amesahau kusema. Amesema maneno ya classrooms, amesema ya laboratory, amesema ya nyama, amesema ya mikate. Lakini amesahau kusema kitu moja. Niwaambie, pesa ya kununua hiyo mikate amesema mimi ndiye nimempea. Kwa hivyo juu nimempea pesa ya mikate, msiitikie kupewa mikate bila soda, si ndio? Kwa hivyo atoe soda ya kukula hiyo mikate, sio? Ni sawa sawa? Haya, kitu ya mwisho, kwa sababu mimi ni mgeni hapa, ni kusema nimeona wazazi wetu wanakaa vizuri na nimeona wanafunzi wanakaa vizuri. Semeni eh. Lakini kuna kitu imenishangaza sana nikiwa hapa. Ati vile wanafunzi wamekaa hapa, hivyo ndivyo Dr. William Samoei Ruto alikuwa amekaa shule. Vile wazazi wamekaa hapa, ndiye mama wa rais alikuwa amekaa bado hapa hapa kwa hii shule. Na saa hii kijana wake ni rais. Nikajiambia hivi, kwa sababu yeye amebakisha miaka kama 8 amalize tamu yake, labda hapa rais wa kesho bado amekaa kwa hawa wanafunzi wamekaa hapa, na mama ya rais ama baba ya rais bado amekaa hapa kwa hawa wazazi ambao wamekaa hapa. Hiyo ni kusema nini? Wanafunzi tusome. Umeonyeshwa na rais, masomo ukisoma unaweza kuwa kitu chochote. Na mimi mwenyewe nilisomea day school. Kwa hivyo nikiona mtu anasomea day school, unafaa ujue you can be anything that you want provided you work hard and focus with your studies. Hiyo ni sawa sawa. Nimeonyeshwa penye rais alikuwa analala pale. Na kuna picha nimepiga hata nitamtumia. Nikaona akiwa shule walikuwa wanakaa na vijana, yeye peke yake tu ndiye ako na kofia, wengine hawana kofia. Nikajua hajaanza kuwa kichwa gumu saa hii, alianza akiwa hapa shuleni hapa. Eh? Alafu pia hapa nimefurahia sana. Kuna watu wameenda wakinisalimia hapa Wakikuyu. Nikajua bado hapa Eldoret kuna kabila zote ambao wako hapa. Na hii maneno Oscar anaongea ukabila. Lazima ukabila nchi hii iishe. Kwa sababu huwezi enda kwa shule upatane na mwalimu, utafunzwa na mwalimu wa kabila fulani. Utafunzwa na ule mwalimu wa kabila yenye kweli. Hauwezi enda kwa hospitali ukiwa mzazi ama mwanafunzi useme hutaki daktari Na ule daktari utapata wa hiyo kabila. Si ni ukweli? Nikimalizia, kuna watu na wanasema, wanauliza ati kama rais wana rais wao. Rais William Ruto ni rais wa kila mahali mpaka Mount Kenya region. Kelele ya wenye wanapanga serikali ya 2027. Tutawafuata wakikalia kiti, lakini hatuwezi fuata mtu ambaye hajakalia kiti. Na kwetu Gatundu, Kiambu, kote tunakaribisha Rais William Ruto akuje aongee na watu wake vile walikuwa wakiomba kura, kwa sababu yeye ni rais wa kila mahali. Na nikimalizia, wangapi wamejiandikisha na SHA? SHA. Kwani nyinyi mmejiandikisha ama mmeandikishwa na wazazi? Lazima kila mtu ajue nchi yote watu wamesema wajiandikishe na SHA, na sana sana mzazi anajiandikisha kwa sababu ya watoto wake. Na hii ni insurance kulipia mtu hospitali, na ile shida kidogo iko tunataka itekelezwe ikuwe sawa, lakini ukuwe umejiandikisha. Wacha kusema maneno ya kutengeneza SHA kama hujajiandikisha wewe mwenyewe. Pesa ya mikate nimepea Oscar Sudi, so akikuja awapea soda kila mtu yake yake, na Mwenyezi Mungu awabariki.
Maneno mnaamini? Mnaamini maneno ya huyu mtu? Simfuate basi muende Gatundu. Eh? Ambia haya soda iko. Umesikia? Soda si ya kwenda kulete. Yeye ndiye tu ajui. Si ni kweli? Alafu pia tumeleta parts ya wasichana. Eh? Bwana amefurahi. Eh? Hati vijana mnasema nini? Mnataka parts? Ati? Wanasema nini hawa? Sikisiki. Eh? Mpira. Mpira. Hii mpira kawaida hii. Tumanishia 10 saa hii. Sawa sawa. Haya. Wapi mwalimu mkuu? Mwalimu mkuu niwapatie pesa yao. Haya.
Chabarbakwai.
Sasa mnafurahia nini sio yenu? Kwani ni yenu? Ni yenu? Mnafurahia nini? Haya. Hii ni shilingi 40,000. Hiyo ni ya walimu wako hapa. Walimu wenye wamekuja, staff wa hapa wenye wanafanya kazi na PTA na timu yake. Ndio? Si kila mtu amepata kitu. Ama ni aje? Na wazazi? Eh? Ati? Ati? Wacha sasa niwaambie. Ninawaletea dining. Nimewajengea darasa. Nimewaletea soda. Nimewaletea mkate. Ninataka niwanunulie matangi ya maji. Matangi 3 ya maji. Mnataka basi. Kwani mnafikiria nyinyi ni nani? Eh? Mnakula Monday? Monday? Tuesday? Wednesday? Thursday? Mchele na nyama. Friday? Mko na maringo sana nyinyi. Hey. Nyinyi ni hatari. Haya. Mungu awabariki sana. Sawa sawa. Kila mtu arudi kwa klasi yake atapata mkate, lakini msikule hiyo mkate hapa. Hiyo mkate mwende mkule home. Sawa.